Kuna jambo ambalo limelalamikiwa na kila mbunge aliyesimama, na jambo hili linahusiana na ripoti ya LAAC, ripoti ya PAC na hata ripoti yetu sisi ya PAC. Zote zinaongelea kwa uchungu kabisa jambo linalohusiana na matumizi mabaya ya fedha za serikali, ubadhirifu na upotevu wa fedha. Na mbona lakini hatuoni hatua zikichukuliwa? Na hapa ningeshauri serikali ilete bungeni kila baada ya kipindi fulani, kama ni miezi mitatu, watuletee taarifa ni nani amechukuliwa hatua za kinidhamu, nani amechukuliwa hatua za kisheria. Tusikae kimya kwa kuzungumza tu. Tukikaa kimya kwa kuzungumza, hao jamaa wanaofanya mambo haya wanatusahaulisha. Mimi nataka niulize, ni nani mwenye biashara halafu mfano binafsi, halafu mtu achukue zile pesa azitumie, wewe ubakie kulalamika? Mimi sikubali. Mimi sikubali. Mimi ukichukua hela yangu, kama sikuwezi hata kukuroga na kwenda zangu Tanga kwetu na kwenda kukupiga hata jini. Sasa serikali inakaa, tunaletewa taarifa ya CAG, watu wanachukua mapesa, na huko ukienda mjini lifestyle yao ni nzuri, hawana kipato cha kutosha, pesa wanatoa wapi? Marekani wana theory yao moja inaitwa follow the money. Hakuna hela ya serikali inayopotea. Hela ya serikali lazima ipitie katika muamala. Na ndio maana mwaka 1976 kulikuwa na film 97 kulikuwa na film inaitwa All President's Men. Walikuwa wanazungumzia hiyo theory kwamba fedha za serikali haipotei, ukifanya investigation utawakamata. Fanyeni investigations muwakamate wanaokuiba. Hiyo michongo basi ifikie mwisho. Hivi tuibiwe mpaka kiasi gani halafu ndio mwisho tukasirike, tuonyeshe kukasirika? Mimi mwenyekiti, ningeomba serikali iwe na ukali katika swala hili, ili ile theory nyingine ya deterrence theory, mtu anapoadhibiwa na mwingine aone kwamba kumbe nikifanya hivi naweza nikaadhibiwa na serikali. Tusiwe na huruma wala tusiwabadilishe wafanyikazi kutoka mahali alipoharibu kupelekwa mahala pengine. Hicho sio jambo jema. Tunatoa picha ambayo si sahihi kwa Watanzania. Anayeharibu aharibiwe.